God is good and all the time. Amen. Wala ambao mko hapa, tafadhali msalimie mwenzako, mwambie karibuni. Karibuni. Wala ambao mko mbali mnatufuata kwa televisheni, kwa mitandao ya kijamii, tuwakaribisheni, karibu sana. Jina la Bwana wetu Yesu na litukuzwe. Nashukuru kwa kuwakaribisha. Tuko hapa kwa kipindi cha vijana na tuko katika mji wa Lodwar, mji mkuu wa jimbo katuzi la Turkana. Kwa hivyo karibuni sana, karibuni sana hapa Turkana. Wala ambao mko mbali, salamu vile tunasalimia style yake. Bwana Yesu asifiwe. Unasema oh, hapa Bwana Yesu asifiwe, Kipro Jesu. Kipro. Kipro Jesu. Amen. Amen. Ya, wala ambao mko mbali nimewafundisha kidogo, lakini nitawafundisha tena, bado tunasalimiana na mata matanabo materiamun matangide mata aberu mata ekile mata ngibaren. Amen. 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 Hivyo ndivyo tunasalimiana hapa kwenye jimbo katuzi la Turkana. Tunataka kushukuru Mungu kwa kutupatia nafasi jioni ya leo ili tuendelee na kipindi chetu cha vijana. Karibuni sana. Tunasema lipo tumaini, lipo tumaini. Amina, amina. Karibuni sana. Hakika ujana ni furaha. Yaani vile ninaendelea kuisha kwa soko, ninaangalia nyuma nasema haki Mungu. Yani naangalia nyuma mpaka natamani nasema I wish. Lakini sasa unajua kila mtu anakwenda na masaa yake ama namna gani? Sasa sisi wazee tunatamani tungekuwa vijana, na vijana hapa mmeweka sura kama ya nyoka anaitwa chatu, sura ile mmekunja uso, hamuna furaha, nashindwa kwa nini? You should rejoice in your youth. Amen. Vijana mpo? Vijana mpo? Aha, aha, aha. If you cannot rejoice in youthhood, hapa mbele unaenda yuko stress. So kama kuna nafasi ya kufurahia na kurejoice, it is now. Amen. Ya, ni huyu jamaa anaitwa Suleimani aliandika akasema, kijana furahieni katika ujana kabla hazijaja siku ambazo utasema sina furaha. So this is the time to rejoice. Amen. Yeah. Jana tulikuwa tunaangalia vitu ya kuchunguza, vitu ya kuangalia, yani huyu mtu ambaye unataka kukaa na yeye anakaa namna gani. And that is very important. Lakini nataka kusema leo nikikamilisha hiyo sehemu ya mambo ya kuchagua, nataka niseme hivi. Adam alipoumbiwa Hawa, Adam hakuwa anaangalia. Mungu alimfanya akalala. Yaani kile Mungu alikuwa na demonstrate hapa ni kuwa when you are choosing a life partner, don't use your eyes. Hii macho yako haijui kuangalia. Hii macho hii yako haijui kuangalia. So for that reason Mungu akafanya Adamu akalala. Alipokuwa amelala ndiye akaumba na akaleta. Sijui kama mnanishika vizuri. So that is very, very important. Sisi wenye tumetumia macho, we are regretting today. Wenye tulitumia macho. Ndio unaona unaangalia vingine vinapita pita hapo kando, unasema ah, Mungu, hivi navyo kwa nini viliumbwa nyuma baada ya Baada ya sisi kuchaguana ndio sasa umevileta vyenyewe. Ndio unaona unaanza kutamani tamani vitoto vidogo vidogo kwa sababu ulitumia macho kuangalia. Tumia macho kuangalia. Comrade Mugabe alitoa ushauri akasema, wanaume mko hapa, wale wazee mko hapa. Comrade Mugabe anasema kama unatamani watoto wa shule, vitoto vya shule, hata vyenye havijui kuoga, hivyo ndivyo unatamani. Anasema enda ununulie bibi yako uniform. Nunulie bibi yako school uniform. Kuna time ambayo unamwambia vaa uniform leo, vaa uniform muangalie ili utamani, kwa sababu una macho inakwenda kwenda na vitoto vya shule. Very, very important. Yeah, so vijana, nataka niseme peke yako safari ya ndoa ni ngumu. So unahitaji upate ushauri. That is why any youth who is contemplating, you are planning to get married, do not think you know it all. Hata kama umesoma kwa vitabu, please don't trust yourself here. Hapa wacha tu wakuelekeze, wakusaidie. Ndio unaweza angalia upate Jane, upate Ekiru, upate Cherotich ameingia kwa macho. That is okay, hapa hakuna shida. Lakini kwa hii wacha wakushauri, wakusaidie. Peke yako hautoboi. So kuna mambo ambayo lazima mdiscuss. Na hii hamwezi kudiscuss wawili mkakubaliana. Hii inahitaji mshauri awe pale, awasimamie, awaongoze, awapatie mwelekeo ya namna ambavyo mtaingia katika ndoa yenyu wakati mmejua. Haya mambo ni ya muhimu sana. Nataka muyanakili kwa makini sana. Jambo la kwanza, mkubaliane dini gani ambayo itakuwa kwa nyumba yenyu. Hii mahusiano yenyu msikubali kufanya cross religious breeding, no. Afadhali wewe ukuwe ni mimi mke wangu ni Mkikuyu, mimi ni Mluya. That is okay. Cross cultural is okay. Lakini cross religious, that is a very dangerous thing. Na wale wenye wako hapa wenye mmechukua, mmeenda direction hiyo, you know what I'm talking about. So agree. Hata kama amekupenda, umempenda, that is okay. Lakini kubaliana wakati huo huo, dini yenyu ni gani? Kama ni Wakristo wote, kubaliana dini ambayo mtakuwa ya Kristo ni gani? Ni Catholic ama ni SDA? Kama yeye ni Muislamu, kubaliana itakuwa ni Waislamu ama kubaliana, agree on it. And this is the reason. Afadhali mtofautiane kwa vitu vingine vyote, lakini perspective ya supernatural ikuwe ni moja. Hiyo itawasaidia wakati kuna changamoto kidogo vile huwa zinakuja, because it is not if, it is when they come. Then hiyo perspective moja ambayo mko nayo ya kuangalia vitu inakuwa mzuri. Are you getting me? Very, very important. So agree on what are your religious affiliation. Ni wapi mnataka kuenda? Kama mtu ambaye amekupenda anatoka Catholic na wewe ni Pentecostal, you have to agree. Yeah. Kama wewe ni SDA na huyu mwenye amekupenda anatoka Pentecostal, you have to agree first. Because if you don't and you get married, be sure you are courting trouble. That's why Amos 3:3 anauliza, can two walk together unless they be agreed? You must agree on these things that we are talking about. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo ni number one. Number two, mkubaliane juu ya misingi penye huyu jamaa anatoka. Yaani usiogope kutaka kuchimba na kuelewa mke wako na bwana yake anatoka wapi. You need to know why. Vile mahali ambapo yule mwenzako anatoka itaathiri maisha yenyu vile mnaishi. And this one is not a story. Yeah. This is not a story. So you need to find out. Your boyfriend should be open to tell you, penye mi natoka watu wao wanakunywa pombe. Baba yangu ni polygamist.
Yeah, baba yangu ni polygamist. That means ukimuona macho inaenda enda kando, elewa, elewa. Kwa sababu kuna vitu ambavyo huwa vinapita kutoka kwa wazazi na vinaingia kwa watoto. Hivyo vitu katika lugha ya wenyewe kunaita genetical passover. Yaani hivi vitu ambavyo ni kitabia fulani ambayo wazazi wetu wako navyo, they carry over to their other generations, watoto wenye wanazaliwa. So you need to know some of these things. Okay? Kwa mfano kuna magonjwa aina fulani katika familia ya mzee. By the way, kuna predisposition. So kama kwa mfano kwetu kuna high blood pressure, baba na high blood pressure, mama na high blood pressure, kuka alikuwa na high blood pressure, there is a possibility mimi niko predisposed. Haimaanishi nitakuwa nayo, lakini niko predisposed, meaning anything, a trigger can be able to bring it up. Are you getting what I'm saying? Lakini kuna zingine ambazo ni direct. Kwa mfano, mtu akiwa anatoka katika familia ambayo ina tabia ya watu wanakunywa pombe. So mtoto kalizaliwa na pombe kwa system. Kalizaliwa na pombe kwa system. Huyo mtoto unless amkubali Yesu avunje ile minyororo ya ulevi, avunje ile tabia ya ulevi, huyo mtoto ndani yake ako predisposed kuwa mlevi. And so that's why we are saying you need to know these things. Hamjaambiwa, but you need to know them and agree. Find out huyu bibi yako ambaye unaoa, kuhu yake aliolewa na dada za mama yake wako kwa nyumba ama hawako? Baba yake ako na mke ama hapana? Hii haimaanishi ukijua umwache, lakini ukishajua na kuelewa inakupatia nafasi kuelewa huyu mwenzangu ambaye nimemuoa penye ametoka, hivi ndivyo kunakaa. Na hivyo nikikaa na yeye inabidi nijaribu kumdekeza style fulani ili ya kuwa asiende style ya mashangazi wake na baba yake vile alikwenda. Sijui kama mnanishika. Yes, that's very important. You need also to discuss about children. Mnataka watoto ngapi? Hiyo mna discuss kabla hamjaoana, mna discuss mnataka wangapi? Wewe umwambie mimi nataka mbili, yeye aseme mimi nataka nne. Alafu mna argue. Wewe utoe sababu ya mbili, yeye atoe sababu ya nne. Alafu mnaanza ku bargain. You learn how to bargain, how to argue your case. Then unamwambia mimi naona wangekuwa wawili because this is the reason. Yeye anasema mimi nataka wanne because this is the reason. Alafu una argue mambo ya uchumi sijui nini, sijui nini, nini nini. Alafu mnaanza kukubaliana kama ni watatu, mseme sasa mbili ongeza nne ni sita, divide by 2 3. Okay, yani natumia mfano. So you need to agree on that. You need to agree on how you will manage your finances. Pesa zenye mnapata. By the way, this is one of the major areas of divorce katika nyumba. And the reason is not because of lack of finance, but the reason is because there is too much finance. That's the reason for divorce. Watu wenye hawana pesa, they don't divorce. They learn to depend on each other. Wale wenye hawana pesa, ama mmoja ana pesa na mwingine hana, huyu mwenye hana anajifunza kuwa mnyenyekevu, hata akipelekwa namna hivi ana shape in quickly. Lakini wote wana pesa is another story. Wa kwangu ana pesa, so ninaelewa what I'm talking about. Wa kwangu anapata pesa, mimi napata pesa. So when you have a lot of money, that can be a reason for you to divorce. Yeah. So you need to understand mtatumiaje pesa, kila mtu atatumia yake ama mtafanyaje? Mtaweka pamoja, mkiweka pamoja nani ndiye anaweka? Mnaweka kwa account ya mzee ama kwa account ya bibi ama mtakuwa na joint account? Agree on those things. How do you want to manage your home? Otherwise, siku moja mzee amepata mshahara, mama amepata mshahara na hakuna chakula kwa nyumba, mnalala njaa kwa sababu mama ali-expect mzee anunue, mzee ali-expect mama anunue. Okay? Very, very important. So you need to agree on that. You also need to discuss about how do you help your parents. Yani kwa kipesa.
Kwa sababu wewe una kibarua, mke wako ana kibarua, mtawasaidia namna gani? Je, bibi ashughulikie ya kwao, wewe ushughulikie ya kwenyu? Ama wewe ushughulikie ya kwa kina bibi, bibi ashughulikie ya kwenyu? You see, you have to agree. These are some of the options. Mnakubaliana hivi ndivyo, ama mnataka kuwa mna discuss. Mama akiuliza wewe unaenda kuuliza bibi yako nimpatie ama nisimpatie. Hiyo mnakubaliana. You agree on how you want to help your parents. You also need to discuss how to relate with your extended friends. Kwa sababu labda wewe ni firstborn na unaishi na ndugu na dada zako na umeoa bibi, alafu tena unakaa na ndugu zako na dada zako kwa nyumba. Na nyumba hiyo ni babysitter. Nyumba ni babysitter. Bwana umeoa mke yako na unakaa na ndugu na dada na nyumba ni bedroom moja. Akikeuka hivi kitanda inafanya chui, inalia. Sasa ndugu na dada ambao wako kwa room wanafanyaje? Wanaanza kufikiria maneno. So what we normally advise is, can you agree on how you will be helping your family members? Na wala ambao hamjaolewa na kuoa, wacha ndugu yako akusaidie, lakini kama ana bibi si lazima ukae huko. Na sijasema usikae huko. What I'm saying is si lazima ukae huko. Unaweza kusaidiwa, lakini umpatie nafasi yeye na mke wake wa bond. Yaani waelewane kwanza, wajifunze, bibi ajue kufanya bila kuwa na uoga. That is very, very important. Lakini ukiwa pale hata bibi hawezi kufanya kwa sababu anaogopa, anafikiri shemeji wata See, that's a problem. So you need to agree on that. Now, you need to go into past lives. What is my husband to be past life? Na mke wangu huyu ambaye naenda kuoa, past life yake ilikuwaje? And this is very, very important because their past lives, you like it or not, will be reflected in your marriage. And please, hapa msikuwe wakora. Open up, because huyu ni mtu unaenda kuoa. Open up. For example, if as a lady walikurape, it's always good, especially if you are sure this is a relationship inaingia marriage, tunaenda kuoana, it's good to tell him. Because you like it or not, there is the inhibition, the force to not trust any other man, including your own husband. That's the problem. So when you feel like he's coming, you feel tense because you are fighting back. So it's always good. Now, you don't tell everybody. What I'm saying is, this is something you share with your fiancé and tell them, by the way, this is my past life. This is what happened to me. So sometimes when you see her and ako tense, muscles iko tense, hataki, wakati mwingine kitu imekuja kwa akili imemwambia you are being raped. Na wewe ni wewe bwana yake, so unajua atakuwa resentful, anakuwa na hasira na wewe. So ukielewa, mnaendeshana polepole, unaendesha ile wheelbarrow yako polepole. Ikikataa kuenda kwa sababu gurudumu imekwama, unajua si ati amekataa, ni vile ako kwa ile, mnanielewa kile nasema? Very, very important. So share. If as a man ulikuwa kule nje ukapata kamtoto, elezea mrembo wako, mwambie, by the way, wewe unakuja kwangu lakini mimi nina watoto wawili nilizaa kule nje. It is not bad, si ati watakukataa, but it is good for her to know. Ili mkioana isikuwe ndiye anashtuka, vitoto vinakuja alafu unataka vikuite auntie na vitoto vinakataa, vinasema we ni mama, na inaleta shida kwa boma. So share your secrets. If there is any challenge you have, we have married so many young people and then all of a sudden anakuja ndani ya ndoa na mambo imeharibika. That is why tunawaambia hata saa hii you must go for medical checkup. Hii engine yako inafanya kazi ama haifanyi? Because you are not marrying your sister. Unaoa uende kufanya kazi. So mnaenda kwa daktari na yeye mpime muangalie hii engine inafanya kazi. By the way, si tu hiyo, hata rhesus factor ya damu yako tunawaambia enda mpime muangalie inaingiana ama hapana, because Kuna watoto vijana wengi ambao wanaoana kwa sababu ya rhesus factor zenye hazikubaliani, mimba haiingii, ama ikiingia inatibuka. Ikiingia, sometimes it is just because of challenges ya damu haziingiani. So ni vizuri kama mmepima, daktari wana suluhisho. Watakwambia kama hizi rhesus ziko namna hivi, kuna dawa fulani ambayo inatakana muwe mkitumia so that it takes care of those challenges. Hii maneno mmesikia kweli? Sasa wewe boyfriend yako mwenye uliokota juzi kwa street alikuwa anajua hii maneno? Si unaona kukuja kwa mkutano hii sasa umejua maneno. Very, very important. So keep coming, keep coming to this meeting because hapa unaenda kujifunza mambo yenye haujawahi sikia. We are going to tell you things here. Yeah. So go to ask about the past lives. Alafu if there is any secret, kama kuna siri ambaye ameweka na hakuna mtu anajua, siri ya wazazi wake ambaye amejua, ambaye anajua inaweza kuwaadhiri. Yes, very, very important. Open up and share with your partner. This is for the sake of understanding who you are getting married to. So I have a problem here now. Young people mara nyingi wanapenda kuchumbia vile vitu vyenye hawajui. Yaani kama ameelewa mtu anasema huyu mimi namjua sana. Now, kama umemjua sana, that is the reason why you should go for that person. Usikimbilie mashetani yenye haujui. Endana na yule mwenye umejua. Mumeimba kwaya na kijana huyu miaka yote, umejua ni mwepesi wa hasira. Simkae na yeye na umwambie ndugu, yaani wewe si mbaya, ila hasira yako yaogopesha. Alafu sasa nitafanyaje? Si ukaombe Mungu, kajisalimishe kwa Yesu, kampe hasira hii akaichukue. Yaani mnasaidiana, si ati ukijua ana hasira umwache. Sasa hawa hapa jamaa amekukatia hapo kwa kwaya, ana hasira, yes ndio, hautaki mtu ya hasira, that's okay. Na unaenda kuoa mwenye haujui, na huyo hana hasira. Hana hasira, lakini ana vitu zake ambazo nazo ni za ajabu. Na utakapoelewa hiyo vitu utashtuka ya kuwa ulichagua mtu kama huyu. So it is important for you to find out what are some of these things. Now, you need to agree on work, kazi. Kazi. Iko wanaume akioa, akiwa na kazi nyingi, anaambia bibi wachana na kazi, rudi nyumbani, mimi nitakulipa. That is nonsense. It's nonsense. That is how we compromise the individuality of our spouses. That is wrong. What you are supposed to do, wacha huyo bibi yako afanye kazi vile vile. Kwani wewe utaishi miaka yote? What happens when you die? Na ulimwambia futa kazi yako kuja nyumbani. I mean, what will happen this life? Wacha yeye afanye bidii, ang'ang'ane na kazi yake, hata kama ni kuuza mboga auze, akipata ile kidogo. This is life, we go together. Agree on it. Kubaliana. Lakini kama utaona yeye kwa sababu ni mdozi sana, pesa yake inatosha familia, is up to you. But siku moja upende usipende utatafuta kazi. Hii life inajuanga kufundisha watu. Wengine niliwaambia juzi, usisumbuke, we kataa, fanya makosa, ukuwe mshauri. You will be a very good advisor. Okay, now agree on where you want to establish your home. Saa hii wakati mnachumbiana, anataka muende muishi wapi? Ni wapi mtaishi? Mnataka kuishi kwa boma ya kijana ama boma ya msichana? Mnakubaliana? Ama mtanunua kashamba kando muende muishi huko kwenyu? You agree on where you want to establish your home. Begin having some big plans right now. Then you will also have to discuss about, kwa sababu ndoa, kila ndoa kuna changamoto wanapitia, kila ndoa. Wengine vitu yenye wanapitia ni vya ujinga, lakini kwa wao ni shida ngumu sana. Na kwa wengine hiyo hiyo yenye hawa wanapitia hata si kitu. Kuna mzee wa kanisa yangu mwingine alipata bibi yake na bwana kwa nyumba, wanakulana. Sasa kwani mnacheka nini? Na nashangaa wazee ndio mnacheka na vijana wamenyamaza. So What happened was, huyu mzee wa kanisa alinyamaza, hakuuliza bibi yake. Bibi yake akatoroka akaenda kwao, mzee akafuata akamrudisha, na wanaishi hata wakazaa watoto wengine. Lakini kwa wengine, wacha sasa kukupata. Mimi siku moja niliota ndoto. Nafanya kazi Nairobi, mke wangu wako Webuye. Niliota tu ndoto, kuna jamaa anamkatia. Ni ndoto. Ndoto. Hiyo weekend nilirudi nyumbani. Sasa nikashindwa nianzie wapi kumuuliza. Yaani nikiuliza nitaanzia wapi? Lakini nikajifanya jeuri nikasema, huyu nani mmekutana? Akasema, si hata tumekuwa na yeye town leo. Hiyo ilikuwa ni ndoto, ni ndoto tu. Mnanielewa? Na ikanisumbua mpaka nikatoka Nairobi kusafiri kuja nyumbani. Sasa nikashindwa kuuliza unaanzaje? You see? Are you getting what I'm saying? So we are different. We see things different. Vitu vya kwako vyenye vinakusumbua havisumbui mwingine. Are you getting me? So you need to learn on what you call conflict resolution mechanisms. Yani mkiwa na changamoto, how do you solve it? Na hiyo ninyi wenyewe hamuwezi. Wachana watu wawaelekeze, watawaambia if you have a conflict, this is how you do it. Mnafanya hivi, you don't do this, this is what you do for your well-being of your family. Alafu, you have to discuss on what we call expectations. What do you expect of him? What do you expect of her? Yaani huyu demu wako atakuwa bibi yako. So una expect nini kwake? Huyu jamaa, huyu chali anaenda kuwa bwana yako. What do you expect of him? Unamwambia mimi na expect tukioana utakuwa unabeba kwa mgongo kila siku. Unamwambia kama hiyo ni expectation, usinyamaze, kwa sababu ukinyamaza, ukiingia pale kwa ndoa, vitu yenye huwa inatusumbua ni expectation. Utasikia unasema, I expected you to know, I expected you to be here, I expected you to do this. And that is wrong as long as you have not communicated carefully and clearly your expectations. Mwambie, this is, hivi ndivyo mimi matarajio yangu. Ongelelea juu ya roles kwa nyumba, roles. Saa hii unajua roles zimebadilika. Zamani tulijua mama ni kupika chakula na kila kitu. Saa hii utaoa bibi ambaye anakuja kwa nyumba saa 6 usiku. Anatoka kazi na wewe uliingia saa 10. Sasa nani atapika chakula? So agree on the roles. How are you going to handle the roles? Mi nashukuru saa hii tumebaki wawili kwa nyumba. So mama akipika chakula akileta kwa meza, tukimaliza kila mtu anaamka na sahani yake. Mimi naamka na sahani yangu naenda kuiosha na iweka. Na yake akiamka anaenda kuosha na kuweka. Because we don't have time. So agree on it. I'm not saying you copy what I do, but agree on how you want. Kama bibi yako ndiye atakuwa anafanya hiyo shughuli, agree. Kama ni bwana ama ninyi wote, whichever, agree on the roles. Then finally, I'm not ending, but my time is up. A devotion. Nani atakuwa anaongoza mambo ya ibada katika boma? Now, usiseme ni mzee, kwa sababu unaweza kuwa wewe mama ndio muumini na mzee si muumini. So you have to agree. Wewe tukioana mzee, tukienda kukaa kwa nyumba yetu, nani atakuwa anaongoza ibada? Ijulikane. Iko wanaume hapa kwa kanisa hawaongozangi ibada kwa nyumba zao, lakini wakija hapa kanisani hao ndio wazee wanaongoza hapa ibada. Wanaambia tu kuja tuombe, tusimame, na hawezi kuita familia, mama, are you done? Please, can you come so that we pray together? Let's sing a song and then let's read the scripture. You know? Leo wewe Janet, wewe ndio utatuongoza kwa ibada. Janet kanatafuta scripture, kanasoma, alafu kengine kanaomba. Who will do that? You need to agree on that. Mimi naomba Bwana, yani mkafuate ushauri huu, na vile nilisema tena, hakuna kitu cha kufikiria, mawazo yako yanatosha. Umkabidhi Mungu njia zako, Proverbs 3:5, mkabidhi Mungu njia zako akuelekeze, kwa maana yeye akikuelekeza wewe usalama. Bwana aweze kuwabariki.
Na kwa kanisa la Pergamo walishika sana jina langu, wala hakuikana imani yangu hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Kati yenu hapo akaapo Shetani. Na kwa kanisa la Pergamo walishika sana jina langu, wala hakuikana imani yangu hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Kati yenu hapo akaapo Shetani. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, dawa ya macho ujipake. Wote ni wapendao na wakemea na kuwarudi. Na kupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, dawa ya macho ujipake. Wote ni wapendao na wakemea na kuwarudi. Na kwa kanisa la Laodikia, nayajua matendo yako, ya kuwa ubaridi wala umoto, nitakutapika. Hujui umnyonge, maskini, kipofu na uchi, hata mwenye mashaka hukuwasema utajiri, hata mwenye mashaka hukuwasema utajiri. Na kwa kanisa la Laodikia, nayajua matendo yako, ya kuwa ubaridi wala umotoni, takutapika. Hujui umnyonge, maskini, kipofu na uchi, hata mwenye mashaka hukuwasema utajiri, hata mwenye mashaka hukuwasema utajiri. Na kupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, dawa ya macho ujipake. Wote ni wapendao na wakemea na kuwarudi. Na kupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa Kemea na kuwarudi. Na kupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, dawa ya macho ujipake. Wote ni wapendao na wakemea na kuwarudi. Na kupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, dawa ya macho ujipake. Wote ni